Baadhi ya wadau wa maendeleo katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita wamewakingia kifua akina dada wanaofanya biashara ya ukahaba na kuitaka halmashauri hiyo kutunga sheria itakayotambua na kuwalinda ili kuwa moja ya chanzo cha mapato kwenye halmashauri hiyo, huku wengine wakilaani uwepo wa biashara hiyo kwa madai inachochea maambukizi ya ugonjwa hatari la ukimwi. Taarifa kutoka Geita inasomwa na Oliver Nyeriga.
Wadau hao wamesema hayo muda mfupi baada ya kumalizika kwa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, ambacho pamoja na mambo mengine kililazimika kuwashughulikia kina dada poa hao, ikiwa ni pamoja na kubomoa maeneo ambayo wamekuwa wakitumia kufanyia biashara hiyo haramu inayochochea maambukizi ya ugonjwa hatari wa ukimwi.
Halmashauri ikigeuze kuwa chanzo cha mapato, ikutane nao, watunge sheria iwawekee ulinzi, kisha wawekee ulinzi, walipe kodi na biashara iendelee, maisha yaendelee.
Sasa tukitaka biashara ya kina dada poa hawa ife, wanaume tusiende pale, tutakuwa tumesaidia kwa upande mwingine.
Awali wakati wa kikao hicho, baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo akiwemo Helena Kitula walitaka kujua mkakati wa halmashauri hiyo kuhakikisha inakomesha biashara ya madada poa kujiuza, hali iliyomlazimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kutolea ufafanuzi suala hilo.
Hawa madada poa, serikali imewachukulia hatua ipi ili waweze kukoma kabisa katika hii halmashauri yetu ya mji na kuondokana hii tabia chafu wanaoieneza katika mji wetu wa halmashauri ya mji?
Yale maeneo ambayo tumeambiwa kuwa wanaenda kujificha, tunaanza kuyabomoa wiki ijayo. Yale mabati yote tumeshakubaliana. Kwa hiyo ni moja wapo ya jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya, lakini waombe tu, hili swala ni la jamii, sio swala la serikali, ni swala la jamii, ni maadili ya jamii. Wote kwa pamoja tushirikiane.